Endelea kwa nasi hadi saa 2 kamili itakapohitimisha Jambo Tanzania, katika siku ambayo leo dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya muziki wa jazz, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO limeitangaza siku ya leo tarehe 30 kwamba ni siku ya kimataifa ya muziki wa jazz. Na pale katika ikulu ya Marekani ya White House, Rais Barack Obama na mkewe Michelle Obama wameandaa hafla kubwa sana. Kutakuwa na concert, tamasha kubwa la kusherehekea muziki wa jazz, muziki ambao una historia pana. Ukiwa umezaliwa kule nchini Marekani kwa kutokana na vionjo ama ladha tofauti kutoka Afrika, barani Ulaya na nchi za visiwa vya Caribbean kule, wakaunda muziki wa jazz, muziki ambao ulikuwa ni sehemu ya kuhubiri, sio muziki peke yake, ila kuhubiri amani, kuhubiri upendo miongoni mwa watu. Ulikuwa ni muziki zaidi ya muziki, ulifika katika mipaka mingi. Nakumbuka muziki huu watu weusi ndio walikuwa kama kielelezo chao cha kujiburudisha, ilikuwa ni sehemu ya kujiliwaza, maana walikuwa wanapata tulizo ama ridhiko la moyo. Wakati huo, wakati wa utumwa, ndio ulikuwa muziki pekee ambao watu weusi walikuwa wanautumia nyakati hizo. Kwa hiyo ni muziki ambao una historia pana sana, ni muziki ambao umebeba maudhui mapana, na sio muziki tu. Wenyewe wanakuambia jazz is not only music, jazz ni zaidi ya muziki. Mengi utayafahamu. Nakumbuka katika historia ya muziki wa jazz, katika siku kama ya leo, zaidi ya miji 100 duniani itakuwa inafanya matamasha, inafanya makongamano kuelezea muziki wa jazz, namna gani ulivyokuwa muziki mpana hadi Umoja wa Mataifa umeupa siku maalum ambayo ni leo. Lakini hapa nchini Tanzania, japokuwa leo ndio siku yenyewe, hapa Tanzania pia tuko nyuma, nasi Jumatatu tarehe 2 tumeandaa kitu maalum kuzungumzia muziki wa jazz. Utapata bahati ya kuweza kujua kutoka kwa wataalamu mbalimbali, watu wanaohusika na muziki wa jazz, wanamuziki nguli kama kina John Kitime, kina Carola Kinasha, watu wanaofanya muziki wa jazz kama kina Masud Kipanya na watu wengine wengi, katika kongamano kubwa ambalo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeandaa pale katika ukumbi wa BASATA Ilala Sharif Shamba, Dar es Salaam. Usikose Jumatatu, uwepo pale uweze kufaidi na kujua muziki wa jazz umeanzia wapi. Katika hilo nasi tumewalika studioni wageni wawili kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Niko na Aristides Kwizera ambaye ni mkuu wa masuala ya habari, afisa habari pale BASATA, na Maregesi Ng'oko, mkuu wa matukio wa BASATA. Labda nianze na mkuu wa matukio.
Naam.
Tukio hili la muziki wa jazz, mtu anaweza akajiuliza jazz ni nini? Jazz ni muziki wa namna gani?
Yeah. Jazi, nashukuru sana Mwigane. Labda niwarudishe watu nyuma kidogo. Kipindi kile cha utumwa wa Afrika walipelekwa nchi za Ulaya, ikiwemo pamoja na Marekani. Unajua asili ya Waafrika ni kuimba, wanapenda kuimba, wanapenda kufanya vitu vya sanaa. Sasa kitu mojawapo ambacho waliondoka nacho, utamaduni, mtu anaposafiri anasafiri na utamaduni wake. Kitu kimojawapo alichoondoka nacho ni mziki ambao alikuwa anafanya nyumbani kwao huku Afrika. Walipofika Marekani, kipindi kile, wakiwa wanafanya kwenye mashamba ya miwa na mashamba mengine ya karafuu na shughuli zozote, walikuwa wanaimba, wakiimba. Unajua walipofika huku walikuwa wanajua kupiga ngoma, lakini kule walipofika wakaanza kujifunza na magitaa, vinanda, brass, vifaa vya matarumbeta. Baadaye wakatengeneza mziki ambao haukuwa wa Ulaya au wa Marekani wala haukuwa wa Afrika. Ukatengenezwa mziki ambao ulichanganyikana na mila na desturi za Spain, mila na desturi za Kiafrika, vionjo mbalimbali.
Vionjo mchanganyiko. Naam.
Sifa kubwa ya mziki wa Kiafrika, kuna kitu kinaitwa call and response. Yaani ni kama unamuita mwingine anaitika, unavyoita anaitika.
Anaitika.
Ehe, ndio sifa kubwa ya mziki wa Kiafrika. Kwa hiyo jazz ikazaliwa New Orleans kwenye karne ya 19 na karne ya 20 hapo. Wakati jazz inazaliwa pale ndipo sasa lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwakumbusha, yani walikuwa asili ya jazz ni kwamba nyimbo ambazo wanaimba ni nyimbo za kuliwaza, nyimbo za Za kukumbuka tumetoka, tuko wapi.
Kukumbuka wapi tumetoka na sisi ni kina nani.
Ni kama ni kind of freedom songs ambazo zinawapa uhuru za kudai amani, peaceful
Kwa hiyo ni kama aina ya muziki wa kuweka huru.
Kukuweka huru, yani kuondoa yale manyanyaso. Yes.
Minyororo unahisi kama umefungwa hivi. Mtazamaji wa TBC, anachoongea hapa Maregesi Ng'oko ni sehemu mojawapo. Tazama kwa makini, huu ni wimbo wa mwaka 1934. Na huyu bwana ndio tulikuwa tunaongea hapa, Duke Ellington.
Duke Ellington.
Anatajwa kwamba huyu bwana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alichagiza kujenga muziki wa jazz. Wimbo huu unaitwa It Don't Mean a Thing If It Ain't Got a Swing. Hebu kidogo tusikize kidogo, alafu turejee hapa studio. Huyu anaitwa Duke Ellington. Kwa nini huyu bwana anatajwa kwamba yeye ndio baba wa muziki wa jazz? Inasemekana katika historia yake huyu bwana amechukua tuzo nyingi. Alipewa, nilikuwa nasoma article moja anasema alipewa udaktari wa heshima, alipewa degree za udaktari wa heshima takriban 17 katika maisha yake bwana. Heshima ya pekee. Amechukua tuzo za Grammy zaidi ya 13. Amefanya mambo makubwa katika muziki wa jazz.
Duke Ellington, ukiangalia anavyofanya, hata Louis Armstrong alikuwa anafanya vitu, lakini Duke ana texture ambayo alikuwa na uwezo wa kupiga keyboard, piano na inversion ya vitu alivyokuwa anavifanya, mtu wa kawaida tu unasema hapana, kwa sababu unaweza ukamwambia fanya mziki sasa hivi, akiperform live, ukimwambia arudie anashindwa.
Piano,
Yani kuna vitu alikuwa akivifanya kwa sababu sifa kubwa ni ninachokwambia Megane, jazz ni tofauti, yani ni zaidi ya mziki, ni zaidi ya mziki, kwa maana kuna vitu vingine ukivifanya, ukimwambia rudia ulivyofanya, hawezi, vipo kichwani, yani vinatokea tu kulingana na hisia, feeling.
Yaani ni hapo hapo anafanya zaidi ya muziki, hawezi kurudia. Hisia ile mood ulionayo, uko na hali gani wakati huo, inachokujia ndio unafanya pale pale.
Yes.
Labda kutokana na msukumo huu Kwizera, ndio maana mkaona BASATA mfanye kitu maalum. Hebu tupe taswira kabla ya kumruhusu Ana atupe habari za michezo
Hakika ni kutokana na maelezo haya kwamba mziki huu kwanza una asili ya Afrika, umetoka huku, lakini vile vile ni kutokana na kwamba tuna dhamana sisi kama BASATA ya kuratibu sekta ya sanaa, lakini vile vile kutambulisha hizi sanaa kwamba kama kuna sanaa zipo ambazo zina historia fulani huko nyuma, lakini tunatamani vile tuone labda wasanii vile vile wakiendeleza huu muziki wakiufanya.
ya Afrika. Na
Kwa hiyo lengo la kongamano la Jumatatu ambalo tutakuwa tuna kikundi kitakuwa kinafanya burudani hiyo ya jazi, lakini tutakuwa tuna wataalamu vile wanaelezea muziki wa jazi hasa ni nini, una historia gani, nini kilitokea muziki ule ukazalika na vitu kama hivyo, na una nafasi gani katika historia ya Mwafrika. Kwa hiyo tukaona tuna na pia sababu ya kufanya hii kongamano ili kujenga ule moyo wa wasanii sasa hivi kufanya huu muziki, kwa sababu una heshima yake pia.
Kwa hivyo kutakuwa na matukio gani hiyo Jumatatu
Matukio yatakao kuwepo kwanza ni uwepo wa bendi yenyewe inayofanya muziki huu wa jazz.
wa jazz?
Kwa hiyo tunategemea kuonesha kwamba muziki wa jazz ukoje, unafanywaje na unaimbaje. Kwa hiyo tunategemea kuwa na bendi ambayo itakuwa na vifaa kama hivi vinavyotumika kwenye muziki wa jazz. Lakini pili ni mada mbalimbali kutoka kwa wataalamu wa muziki huu. Tutakuwa tuna msanii John Kitime ambaye atakuwa anaelezea muziki wenyewe huu ulianzaje, ulitokaje na nini. Tutakuwa tuna mkuu wa matukio wa BASATA ambaye tumemsikia hapa anaeleza kwa kina kabisa kuhusu muziki huu.
Unaona ameimeza jazz gesi.
Ameimeza jazz vizuri na actually ni mtaalamu kabisa wa muziki. Kwa hiyo naye atakuwa anaelezea muziki huu wa jazz katika eneo tofauti.
Okay.
Tutakuwa tuna Masud ambaye amekuwa akiendesha vipindi vingi vya muziki wa jazz kupitia Radio Tanzania. Kwa hiyo naye ni mzuri tu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tunategemea baada ya mada hizi zote, basi nadhani watu watakaofika pale wataweza kufaidi ile burudani itakao kuwepo, lakini pili elimu hii kuhusu
Mzima utakaokuwepo. Naam, mtazamaji wa TBC, huu wimbo unaitwa Catch a Train. Ni huyu ambaye tunamzungumzia hapa, Duke Ellington. Wimbo umebeba maudhui wazima ndani ya train, mwanzo wa safari mpaka mwisho. Na wimbo huu unataja kwamba ndio ulijenga heshima ya Duke katika muziki wa jazz. Catch a Train. Hebu baadaye tutapata kionjo.
Sikiliza ninachokwambia, call and response. Sikiliza, wanaanza kuimba, wengine wanafuata nyuma. Na vyombo pia.
Ile cheza yake sasa.
Hebu kidogo studio kidogo kabla ana. Wenyewe wanakuambia jazz ni zaidi ya muziki. Jazz ni zaidi ya muziki. Haya mambo Jumatatu pale BASATA, mtazamaji utapata fursa ya kujua historia nzima. Imebeba historia pana sana. Na leo katika Ikulu ya White House kuna tukio maalum, usikose. TBC hatutakuwa live, ila tutakuonyesha katika taarifa ya michezo namna mambo yameendaje pale. Kwa nini Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la elimu, sayansi na utamaduni limeweka siku maalum ya muziki wa jazz. Manjo wa muziki Masud Masud atakupa.